Diamond anapiga simu kwenye media nyingi akitaka nyimbo za Mbosso zisipigwe. Ni maneno ya Mwijaku ambaye ameweka wazi kile ambacho anakiona katika tasnia ya mziki kwa sasa ambacho kinaendelea baina ya Mbosso pamoja na Diamond Platnumz. Kwa mjibu wa Mwijaku ambaye aliweza kufanya press na waandishi wa habari, aliweza kufunguka mambo mengi huku akidai kwamba Diamond Platnumz anadaiwa kupiga simu kwenye media nyingi akitaka nyimbo za Mbosso zisipigwe. Hata hivyo, anayeonekana kuzungumza zaidi kuhusu jambo hilo ni Mwijaku. Sasa swali linakuja, je, Mwijaku ametumwa na Mbosso au haoni kwamba anazidi kuchonganisha na kuwafanya mashabiki waamini kuwa Diamond ndiye adui mkubwa wa Mbosso? Hali hii inawachanganya mashabiki, kwani baada ya mziki kuzungumza maneno ndiyo yanayotawala. Hapa ndipo Mbosso anatakiwa kubaki kimya. Pia angepaswa kutoka hadharani na kueleza msimamo wake waziwazi, ama kukemea Mwijaku kwa kujifanya msemaji wake bila ruhusa au kusema moja kwa moja kama kweli kuna tatizo kati yake na Diamond. Akibaki kimya, taswira inajengeka ni kwamba Diamond amezoea mambo kama hayo na huenda akaonekana kustahimili kuyapitia bila kulindwa na ukweli. Tatizo kubwa la wasanii wengi kwa sasa ni kwamba wameacha kuwekeza nguvu zao kwenye mziki badala ya kutoa kazi zenye ujumbe na kuwasema wananchi. Wamekuwa wasemaji wa mambo binafsi na miongoni migogoro kwa wasanii wenzao. Kwa upande wa Mbosso anasema Mwijaku mara nyingi alipokuwa ndani ya WCB alionekana kukosa sapoti ya kutosha pale alipotaka kuandaa jambo kubwa. Hali hii ndiyo iliyomfanya kuondoka na kuamua kujitegemea. Pia hakusita kuona tofauti ya waziwazi ya namna ambavyo Zuchu alikuwa anapewa sapoti kubwa ukilinganisha na yeye, jambo lililomfanya ajione kama anabaki nyuma licha ya kipaji chake kuwa kikubwa. Sasa swali linaloumiza vichwa vya mashabiki ni hili: kwa nini Mbosso hajakanusha waziwazi na kusema sina msemaji kwenye mambo yangu, maneno ya Mwijaku sio ya kwangu? Au ukimya huu unawapa nafasi ya watu kuamini kwamba huenda kweli Mbosso anatumia ubabe kwa njia isiyo ya moja kwa moja, akimtumia Mwijaku kama msemaji wake katika vita dhidi ya Diamond Platnumz.